Simama mbele yenu kumshukuru Mungu, pia kukushukuru Baba kwa kuwa wakati wote ulikuwa ukinitia moyo.
Amen. Utukufu kwa Yesu.
Wakati nikitaka kukata tamaa ulikuwa ukinitia moyo. Nimesimama kwa ajili ya kuombea familia yetu. Toka mwaka jana nilisikia mzigo kwa ajili, ndiyo Baba, na mdogo wangu wa kiume ambao ndo mzaliwa wa kwanza kwetu.
Mzigo wa kuombea familia.
Baba alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mvuta bangi.
Mlevi.
Mungu, sijui niseme nini, lakini Mungu ametenda,
Ametenda.
japo bado hajaacha pombe. Tulikuwa na mashamba yetu, tulikuwa tumenyang'anywa na baba zangu wakubwa, tumenyang'anywa sehemu ya eneo la mamangu alikuwa amejenga.
Mmenyang'anywa mpaka mahali mamaka amejenga.
Ndiyo, shamba lingine likawekwa rehani.
Wakaweka rani tena.
Ndiyo, eti kana kwamba mdogo wangu ameiba kwa 500,000.
Kwa 500,000.
Ndiyo. Lakini mtumishi, nilikuja nikalia mahali hapa, nikawa nikitoa sadaka, lakini Mungu leo ametenda.
Mungu ametenda.
Ile eneo ambalo baba mamangu alikuwa amejenga pale, sasa hivi limerudi.
Limesharudishwa. Mungu akarudishe kizazi cha mama yako pia. Mungu arudishe vitu vya kwenu vyote kwenye mikono ya maadui. Limerudi.
Ndiyo, na sasa hivi mdogo wangu ameanza kujenga.
Mdogo wake anajenga pale.
Ndiyo,
Waliotangaza kwamba ndugu zake hawatajenga wanakwenda kujenga. Waliotangaza kwenu hawatainuka wanakwenda kuinuka. Waliotangaza uzao wa mama yake hawatajenga wanakwenda kujenga. Sema fire. Wangapi wanaamini kwao kuna mambo yatatokea? Nani ametenda haya?
ni Bwana.
Nyosha mikono. Kuna lingine?
Mtumishi haikuishia hapo hapo. Nilimwomba Mungu aniongezee biashara yangu.
Akuongezee biashara.
Ndiyo, sasa hivi Mungu ameniongezea biashara yangu.
Amekuongezea biashara yako. Kwa hiyo umeinuka kibiashara, umeongezeka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hayo makofi hayatoshi. Hata kwako Mungu akakuongeze mwaka huu. Hata kwako Mungu akakuongeze mwaka huu. Nijazie mic. Hata kwako Mungu akakuongeze mwaka huu.
Baba, ubarikiwe.
Utukufu kwa Yesu.
Lakini naomba useme neno kwa ajili ya mdogo wangu akaache pombe.
Unataka ache pombe
Ndiyo, na roho ya kumiliki pia.
na roho ya kumiliki pia.
Ndiyo, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwa na ile kiu ya pombe ni anauza hadi nguo anayovaa ili anywe pombe.
Ibada wangapi walikuwepo Ijumaa? Tulikuwa na ibada ya kuomboleza kwa ajili ya nini? Leo tutakuwa na ibada hapa ambayo itakuwa ya tofauti. Umejiandaa kupokea? Lakini Mungu aliyerudisha ardhi ya kwenu ndiye Mungu atakaye kwenda kumwokoa kaka yako.
Amina.
Amina,
Na sio kaka yako, atarudisha mpaka na familia ya mama yako.
amina.
Itafika mahali ukienda kwenu utacheka, utafurahi. Usikate tamaa. Nyosha mikono huko. Mungu aliye hai, utabaki kuwa Mungu. Asante kwa ajili ya mwanao, namsogeza kwako kupitia damu ya Yesu. Asante kwa ushuhuda huu, kwa jinsi alivyosimama kusema ulichotenda. Ninakutamkia mwanangu, Mungu aongeze kitu kingine. Hata kaka yako kwa ibada ya leo, upako usafiri mpaka alipo. In Jesus name, amen. Mungu akubariki. Karibu dada.